Saa hii ndugu mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambao tunaweza kukutana mahali hapa na tukaweza kuzungumza mawili matatu. Leo hii tunazungumzia kuhusu habari ya mahusiano, lakini ni aina ipi ambayo wewe mwenyewe inakufaa katika mahusiano, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano na wanajikuta wanaendelea kuteseka na kuhenya na kuendelea kupata taabu sana kuhusu hayo mahusiano walionayo. Leo hii tutazungumzia mambo machache sana. Kuna aina nyingi sana ya mtu ambaye anaweza kuwa naye kwenye mahusiano akasababisha wewe mwenyewe ukaweza kusogea mbele, akaweza kufanya wewe mwenyewe ukaweza kuwa na mind nzuri, kuwa na ufikiriaji mzuri kwa sababu ya mtu ambaye anakuwa upo naye kwenye mahusiano. Aina ya kwanza ya mtu ambaye hupaswi kuwa naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye iwe ni wewe ni kijana au wewe ni binti, ni mtu ambaye anapenda muda wote muwe muda wa kutoka, muda wote uwe muda wa kula bata, muda wote hapendi hata kuweza kukaa chini na kufikiri katika maisha kwamba mnataka kufika wapi. Huyo mtu unapaswa kuachana naye kabisa, kwa sababu yeye hapo hamtaweza kujenga wala hamtaweza kusogea mbele. Kikubwa zaidi mtazidi kutumia tu kile ambacho kinaweza kuwa kipo. Kwa hiyo angalia mtu wa namna hii, usishikamane naye sana, kwa sababu atakupotezea muda. Na mtu wa namna hii yamkini pengine yupo kwako kwa ajili ya kutafuta maslahi fulani. Aina ya pili ambayo mtu huwezi hutakiwi kuwa naye ni mtu ambaye huyu awe ni kijana, sana sana hapa ni vijana au binti, vijana wa kiume au binti, ambaye anapenda muda wote mkikutana katika faragha zenu lazima mfanye tendo la ndoa. Ni mtu ambaye sio mtu mzuri sana, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano hamjaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mambo ambayo yanatakiwa kwenye ndoa ukiwa kwenye mahusiano hupaswi kuyafanya, kwa sababu huyu mtu tayari akishakujua, yamkini yeye amesha kufahamu, amesha kujua kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi, anaweza akaamua kukuacha kabisa, kwa sababu tayari umesha mkabidhi, umemvulia nguo na baadhi ya mambo mengine mengi. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba wewe upo kwenye mahusiano na uwe na msimamo. Angalia kwamba upo kwenye mahusiano ya aina gani. Upo tu kwenye mahusiano ili uweze kuwa naye toka kipindi kifupi, au upo kwenye mahusiano ili uweze kuwa naye siku zote za maisha yako. Mtu ambaye upo unataka awe na wewe kwenye maisha yako yote, basi kama wewe ni binti, angalia kwanza kwamba hupaswi hata kumuuliza kwamba eti utanioa au utaleta mahali lini. Yaani hayo maswali ni ambayo huwezi kumuuliza kabisa. Yeye mwenyewe tu utaona yeye mwenyewe anapambana jinsi anavyozungumzia kuhusu habari ya ndoa na nini. Kwa hiyo kaa chonjo sana kuhusu habari ya mahusiano ulionayo, kwamba unatakiwa kuwa na mtu wa aina gani. Ukiona mtu anataka tu kila muda mkikutana anataka mfanye tendo la ndoa na nyinyi hamko kwenye ndoa, basi jua kwamba huyu mtu sio mtu sahihi kwako. Pia mtu ambaye unapaswa kuwa naye kwenye mahusiano, yule ambaye anakuuliza maswali. Je, unataka kuwa kama nani? Unataka kufanya kitu gani? Unataka maisha yako ya waje? Unataka wewe uwe wa aina gani? Huyo mtu ndo ambaye anatazama kesho yako, ndio mtu ambaye unapaswa kuwa naye kwenye mahusiano. Yaani pale ambapo unakuwa huna, unatamani kufanya kitu fulani, anaweza kukushauri kwamba hiki fanya, fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi, mnashauriana. Kwa hiyo baadhi ya hapo mnaweza mkakaa vizuri na mkaelewana vizuri kabisa, ukakuta mambo yenu yanazidi kwenda safi kabisa pasipokuwa na shida yoyote ile. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua. Usisahau kusubscribe na kucomment katika ukurasa wangu wa ndoa Facebook na channel yangu ya YouTube Dickson J Kamage. Mungu akubariki sana na azidi kukuinua zaidi. Big up.